Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kule kwake kule.
Mm.
Jumamosi ndo nikaondoka sasa kule kwake, nikamwaga vizuri tu Mr.
Mm. Mm.
Jalali. Kaambia Mr. Jalali, mimi naenda zangu Rylands bwana. Akanambia, Abdul, it's not a problem Abdul.
Mm.
If you feel to come in my house, you can come any day.
Mm.
Kaambia alhamdulillah, Mr. Jalali to told me that.
Mm.
Kanambia okay Abdul. So what are you going to tell me? Do you have something? Nikamwambia I don't have something. Basi Babu Sefu alienda ndani akanigea randi 200 yule Mr.
Mm.
Jalali.
Mm.
Alafu nikaja store, au sio bwana?
Mm. Mm.
Store akanigea mchele kilo 5.
Mm.
Akanichukulia nyama zile za kondoo zile kama kilo 3 akanipimia. Maviazi viazi yale akanitilia kwenye mfuko mule.
Mm.
Akanambia Abdul, you can have this. Basi nikachukua ile mifuko Babu Sefu.
Mm.
Yaani vitu vizito kweli, nikatembea na miguu mpaka barabarani.
Mm.
Maana ukitembea kutoka kwake ukija ukivuka barabara ukiingia mtaa wa nyuma unaingia Hanover Park.
Mm. Mm.
Kwa kina yule mwanao yule.
Eh.
Sasa hapo ndo kuna soko, ndo ninapata gari ya kwenda Mining Bag.
Mm.
Ndo nikapanda gari mpaka Mining Bag, Nyanga Junction. Nikashuka pale nikaingia upande wa pili wa Gugule.
Wakuu wetu.
Siwezi kwenda navyo kule kwa Mr. Lee. Mr. Lee ana kila kitu. Unaona Babu Sefu bwana.
Mm.
Nikaenda navyo kwa yule mama yangu kule.
Mm.
Katembea mpaka kwa mama yule. Ko ko ko. Tini ubani? Ndimi ukolani mama. Akafungua ule mlango ule bi mkubwa. Vipi? Kaambia mama, zabu ya mama tata zozindo.
Mm.
Nikamwachia ule mama ule mchele, sijui nyama nini.
Zote kama chapale.
Pale pale akabeba akaeka kwenye friji yake mule. Tukawa tunakaa tunapiga story sasa. Piga story ile nikamfahamisha mama mimi naondoka na kwenda zangu Rylands.
Mm.
Basi yule mama alikuwa ananiombea kwa kikosa. Maneno mengine mimi ala siyajui.
Yajui.
Kanishika kichwa ananiombea kwa kikosa yule mama.
Anakwambiaje?
Babu Sefu, unajua kikosa kina maneno mengine ya ndani sana.
Magumu.
Maneno magumu sana ya ndani.
Unayokumbuka?
Hapana, maneno magumu sana. Yaani kama kwa Kiswahili kama yale maneno Mungu mwanangu akulinde, Mungu akusaidie, uwe na mwisho mzuri, ishi vizuri hapa.
Mm.
Yaani ananiombea yani ile kimila na desturi yani.
Ya kikosa.
Basi kamaliza yule mama, mimi nikaondoka pale. Nikaja zangu mpaka ile njia ile nilipomburuza yule Shaka Zulu pale.
Mm.
Ile njia kwanza nilisimama nikaangalia ule waya tayari umesha repair ile waya.
Mm.
Shaifunga tena kila kitu, nikaangalia maeneo yale. Kasema kuna watu wengine hawaogopi. Mimi sijawahi Babu Sefu hata siku moja kufikiria jambo kama lile, lakini huyu jamaa huyu kumbe sio kufikiria, yani alishafanya pia zaidi ya mara hata 10.
Kufikiria ni au mara zote
Anakaa, yani hiyo ndo alivyokuwa anaishi yani. Akikaa wiki 3 4 4 atafuta barabara nyingine ya reli, anapanda, anakata, anachukua kile chuma, anaondoka nacho, alafu enda kuvikata vipande vidogodogo kama hivi. Anamatia ndani ya roba, anaenda nao kuuza. Akasema da, huyu jamaa. Yaani mimi nikijifanya nina roho ngumu, kuna watu wana roho ngumu zaidi ya.
au ana wizi zaidi yako wewe.
Yaani mtu mpaka anaenda kukata kwenye umeme alafu ni high volt ujue ya train. Sio kama hizi za nyumba hizi. Ni high voltage yani ilokuwa pale. Kuna sehemu nyingine ukipita unasikia kabisa ule umeme unalia. Mule mule kwenye reli mle ukipita sehemu unasikia unanguruma ule umeme. Lakini mtu fikiria Babu Sefu anakuwa na akili mpaka anakwenda kupanda pale juu.
Juu.
Na hiyo yote ni nini?
Ile kupigwa na maisha ukiwa huna cha kufanya. Unaelewa Babu Sefu? Yaani maisha yanakupiga alafu huna hata kupata kidogo kile huna.
Nishakupata. Huna cha kufanya.
Ndo matokeo yake sasa zinakuja akili kama hii.
Huna kweli. Kama hizo.
Ndo zinatokea matukio mabaya, inakuwa kama hivyo. Basi nilipita ile sehemu nikaiangalia, nikaangalia pale juu, da. Nikasema hapa ndo palipomdondosha yule ndugu yangu. Na nilipoenda kwa mama kule, hata katika zile ngazi sikuenda kuangalia na yale manganja chochoroni.
Mm.
Basi huyo nikatambaa huyo, nikaenda zangu mpaka Rylands ile Ijumaa saa kama 10:10 mimi nafika kule nyumbani kwa Mr. Lee. Kaingia ndani zangu kugonga, nikafunguliwa na yule mama wa Kizulu, yeye Mr. Lee bado hajarudi. Nikakaa zangu ndani mule, nikatengeneza chakula changu nikala.
Mm.
Nikawa sasa nimekaa. Nasema haya matatizo yataisha lini? Kwanza tatizo langu la kwanza hili la uteja. Kwa sababu hili ndo linalosababishia matatizo mengine. Lakini sasa hapo Babu Sefu ndani nakaribia shilingi elfu kama 18 hivi na kitu. Lakini sasa unajua akili ya unga iko vipi?
Mm.
Nasema ngoja niwahi kabla zile hazijaisha niongeze.
Mzigo mwingine.
Na naunga pia hapo kumbuka na vya 10 10 viwili.
Mm.
Na hela nyingine kule kwa wale ndugu zangu sijaenda kuichukua.
Mm.
Nimekaa ndani najifikiria, anasema maisha haya yanakuwaje? Basi Babu Sefu ile Ijumaa, Jumamosi Mr. Lee aliporudi usiku ule ala kunishtua mimi. Jumamosi asubuhi ndo ananishtua, lakini aliambiwa na yule mfanyakazi kwamba karudi Abduli. Basi asubuhi tu ananigongea, Abdul, let's go. Let's go Blue Down petrol station. Natoka naye Mr. Lee na gari yake mpaka Blue Down.
Mm. Mm.
Lakini Babu Sefu kila nikikaa hivi roho yangu inaniuma. Yaani naona yule Shaka Zulu nisingemkubalia, ina maana asingepata nafasi ya kwenda kwa sababu angekuwa yuko peke yake.
Mm. Nakwenda. Mm.
Lakini mimi nilomkubalia ni pia ni msababishaji mmoja wa mpaka yule kufa.
Mm. Mm.
Yaani ningemkatalia
Mm. Asingekwenda
tusingekwenda kule. Alafu yeye pia vile vile ni mte.
ni mteja.
Sasa ningemkatalia angesema bwana mimi sina shida ya unga, mimi unga sinao. Ningemwambia ya unga, vuta unga.
Ogopa.
Na hichi kidogo nenda nacho.
Lakini ukamkubalia mkaenda.
Nikamkubalia, ni tukaenda kule na ndiko liko kwenda kusababishia mauti.
No.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Lakini hakujua lakini.
Ni mipango ya Mungu.
Mm.
Si Waislamu tunasema hivyo.
Je, ungekuwa naye ndo wa kwanza pale kushika ule wange kwa.
Haiwezekani kwa sababu sijawahi kufanya hata siku moja Babu Sefu.
Kwa hiyo lazima muangalie kwanza master.
Master alotunga plani ile, ngoja nimwangalie ataanza vipi katika hii kazi yake. Yes, ndo master plan.
Eh.
Ndo nilivyomwangalia ndo hilo tukio naliona. Basi sada kule kwa Mr. Lee Blue Down, kila nikikaa naona da, hii mimi kuna siku moja haya maisha ya South Africa haya, na mimi kuna siku nitakuja kudondoka. Basi ile Jumamosi ile ikapita vizuri tu, Mungu akajalia kule, tukaondoka na Mr. Lee tukarudi nyumbani.
Mm.
Jumapili tena nikatoka naye tena Mr. Lee mpaka kule Blue Down, kukaa kule petrol station.
Mm. Mm.
Kukaa kule petrol station, mara inapigwa simu kwa Mr.
Mm.
Lee, bwana tunamtaka Abdul.
Mm.
Nikapewa simu na Mr. Lee, bwana Abdul, ongea na ndugu zako hapa Kunjani.
Mm.
Sasa ananiambia, bwana Imani Kajole, unajua nini kinachoendelea? Nikamwambia mimi sijui.
Mm.
Bwana ndugu yako Bunju kapigana Filipi huko na watu karibia wanne.
Mm.
Kakita watu mavisu na yeye mwenyewe kakitwa mavisu ile mbaya.
Mm.
Yaani hivi ninavyokuambia yuko Josta hospitali, yuko hoi.
Mm.
Akasema da, yuko hoi? Anaambia yuko hoi Josta hospitali.
Mm.
Sasa inakuwaje? Naambia sijui itakuwaje. Naambia hapa mimi, naambia hapa niko kazini. Naambia basi ukitoka kazini fanya mpango wote wende Tambo Square Josta Hospitali tukajue vipi.
Mm.
Nikamuuliza nyewe mmekwenda? Akanambia mimi si hatujakwenda, lakini tumepigiwa simu tumeambiwa ndo hivyo.
Mm. Mm.
Basi naambia ndo kazidi kunichanganya Babu Sefu. Ile siku ya Jumapili tena naletewa story ya mtu mwingine.
Na mtu mwingine.
Basi kakaa kule mpaka Mr. Lee anaambia, ananiuliza vipi Abdul, what is happened? Naambia nothing Mr. Lee. Anaambia Abdul, no. The way I see you, there is a bad thing happen. Of course, tokea asubuhi wewe hukuwa hivyo wewe.
Mm.
Naona umebadilika kutokana na hii simu uliopigiwa. Nikamwambia hamna tatizo. Mr. Lee anaambia tatizo lipo.
Mm.
Nikamwambia haya okay. Basi tunatoka kule sasa. Manake ukitokea kule Blue Down lazima unakuja mpaka Belha, alafu ile Belha ndo unatafuta unaingia highway za kuja Rylands.
Mm. Mm.
Sasa tuko pale katika ile junction ya kwenda Rylands na huku kuja Heideveld kuja Guguletu. Pale pale namwambia Mr. Lee, mimi nateremka hapa. Ananiuliza Abdul, where you going?
Mm.
Nikamwambia naenda Heideveld, Tambo Square.
Mm.
What you going to do? Anambia naenda kumwangalia bwana brother wangu mmoja mgonjwa sana. Anambia si nilikwambia wewe toka kule simu unapigiwa wewe.
Mm.
Lakini umesema hakuna tatizo.
Huwa tatizo.
Hapa ndo unaniambia kuna tatizo.
Mm.
Anambia nenda, lakini urudi mapema kwangu. Nikamwambia nitarudi mapema Mr.
Mm.
Lee. Anteremsha barabarani.
Mm.
Yeye keshakaa timing ya kukata hivi asubuhi. Si unajua gari Babu Sefu lazima ukate hivi.
Mm. Mm.
Uende Rylands na huku ndo unaenda Heideveld. Basi nimeshuka katikati ya barabara. Nimesubiri gari zishajipanga na mimi nikafungua mlango nikateremka nikachochora kwenye barabara mpaka ng'ambo huko. Ananiangalia huyo nakwenda zangu. Mara taa mruhusu na mimi namwangalia namuona kishakunja anaenda zake kwake. Basi nilikwenda spidi ile saa 11 ile kama na nusu. Spidi mpaka Tambo Square. Tambo Square ndo hapo hapo lipo Josta Hospital Emergency Service. Nikaenda mpaka nikaingia mpaka ndani. Nenda mpaka ndani nikataja jina lake original Mohamed Isa Barua. Mpaka wakanambia hakuna mtu aina hii. Naambia katokea Filipi, wanaambia hamna jina hili. Nikamwambia angalia jina jingine Mohamed Bunju. Akwenda kuangalia kweli wanakuta Mohamed Bunju. Anaambia he's inside. But he's already get a treatment. You can go to see him. Yaani hapo leo ukishatibiwa, yani na maana kesho unakuja kuchukuliwa na ambulance unapelekwa hospitali ya kwenda kulazwa. Yaani hapo unalazwa siku moja tu ya ule ya kutibiwa ile.
Moja. Mm.
Kapelekwa mpaka katika chumba alichokuwepo, nikaenda kumwangalia. Yuko full dose ya nini, unaita nini? Nusu kaputi.
Ndipo nusu kaputi.
Yuko full dose, nikimuita hivi hata macho hawezi kufumbua.
Usingizi mzito huo.
Ndio yule nesi nikamwomba nesi, hebu nionyeshe sehemu alizoshonwa, ndo akanifungulia yule nesi, maana yake kavishwa ile nguo kama ya kike ile.
Mm.
Nguo zake zote za kawaida zimechanwa chanwa zimetolewa, kavishwa nguo ile ya kike ile. Sema alonipeleka kule ndani alikuwa nesi wa kiume. Akaenda akanifungulia ile akanionyesha. Kaona ya ndugu yangu leo na wewe umekutana navyo kweli.
Kapasuka. Mm.
Maana wamekatakata ile mbaya huko. Yaani usoni wamemkosa kosa kwa sababu alikuwa anakwepa.
Anakwepa.
Na yeye vile vile kawatumbua ile mbaya unaambiwa. Lakini yeye ndo kaletwa hospitali na kule Nyanga East kule Filipi nao kuna hospitali nyingine emergency huko, wale wamepelekwa huko.
Huko.
Akamwangalia basi yule doctor anamwambia is your brother? Anamwambia yeah, is my brother. Anamwambia tomorrow we take him to the Groote Schuur Hospital, yani ambayo ni Cape Town. Tomorrow, yeah. Anambia so if you going to watch him, to see him is tomorrow when you going Groote Schuur going to see him. Tomorrow when you coming here, you never see him here.
Mm.
Nikamwambia okay. Mimi nikatoka nikamwacha yule mjomba ndani.
Mm.
Sema hapo amemtia mpira ule wa kutoa damu chafu tumboni, na mpira hapo anatoa maji.
Mm. Chafu. Mm.
Sema ndugu yangu wewe, Nini vitu kama hivi? Nikasema ngoja nije, nitakuja kujua story yenyewe nini kilichotokea hivi.
Ni nini ilikuwaje?
Basi nikampigia simu yule Kunjani kule. Nikamwambia bwana, nimemkuta huyu mtu, lakini kesho huyu mtu analetwa wapi? Hurtiskiu Hospital. Sasa nyie huko utabidi kesho mtamwangalia nyinyi, ambao kesho ni Jumatatu.
Yeah.
Mimi nitakuwa kazini, kama kuja huko mimi nitakuja jioni.
Jioni.
Kunjani ananiambia poa bwana Manikadiole. Lakini vipi? Naambia kishafanyiwa kila kitu. Yuko fresh tu. Ah, poa. Lakini mimi sijaongea naye bwana kwa sababu alikuwa haongei, lakini yuko fresh. Anambia Kunjani, poa bwana Manikadiole. Nikamwambia poa ndugu yangu. Mimi nikarudi zangu kwangu kule kwa Mr. Lee. Kamgongea.